Chao kumekucha ni visa na mikasao na mikasa, jamani, pata shikao pata shika, wakuja na wahapao na wahapa.
Dada, mimi nilikuwa nakuja huku kwako.
Niambie mdogo wangu.
Mimi asubuhi mama na baba ameniita, wameniambia hivi niache shule.
Wamekwambiaje?
Niache shule.
Kwa nini?
Mi sijui, wamenisema asubuhi hadi alitaka kunipiga, amesema nguo anazichoma moto.
Mke wangu.
Rabeka mme wangu.
Niambie.
Safi, habari ya shamba.
Ah, shamba mke wangu uko jua kali.
Bora hata umerudi.
Kwanza uko mbali sijakuzoea hivyo vipi mama? Ha? Ehe.
Kuna kitu nimekifikiria mme wangu kuhusu huyu Cheusi.
Ehe, sema. Huu Cheusi Mideko.
Unajua Cheusi anapenda sana kutuvurugia mipango yetu.
Mbona umefika pabaya sana? Na je, baba alivyokuwa anaongea kabisa ameshadidia na yeye.
Wote wawili.
Ili jambo aliko sawa kabisa. Yaani siwezi kubali kabisa usiende shule mdogo wangu. Umepambana hivyo mpaka sasa hivi unataka umalize darasa la 7 uingie form 1, usiende shule? Haiwezekani.
Tena Cheusi ni ana mdomo anatuingilia tena sana. Huyo ana mdomo kabisa kwa shangazi yake Sofia, yani ana mdomo mtoto yule.
Sasa mme wangu, mimi nina wazo hapa.
Ehe.
Ehe, na shoga yangu anaitwa Mama Kifimbo Cheza.
Ehe.
Yule Mama Kifimbo Cheza ana mtaalamu wake.
We.
Ehe.
Lete vitu, lete vitu, lete vitu.
Umeona mme wangu eh?
Ehe.
Ehe. Sasa yule mtaalamu wake yule, yani mpaka kanishawishi mimi, mpaka nimeshawishika.
Eh.
Nimfanyia mume wake limbwata. Ila mimi wangu sikufanyia hivyo.
Yaani hao wazee hawa tukiwaachia hivi hivi haitakuwa nzuri. Yaani hao ni wa kuwashtaki. Na kabla sijawashtaki, twende huko huko.
Alafu dada amesema kuna dawa yako ipo jikoni.
Dawa gani?
Sijui.
Lakini wazee wachawi hawa wanahisi. Ila twende, hata usikate tamaa mdogo wangu. Yaani wewe utasoma kwa vyovyote vile, labda mimi sio cheusi. Yaani utasoma mdogo wangu. Twende huko kwa baba na mama.
Mie ila mimi nachokitaka.
Ni mbwata ujue au mimi umenifanyia? Mbona nakupenda sana?
Mume wangu, hayo mapenzi yako tu kwangu.
Unajua mimi nimeoza kabisa kwako. Yaani mimi niko nyonga nyanga, unaona hapa nipo. Hebu unanionaje sasa hivi nilivyo? Yaani nimelegea niko nyanga nyanga kwako.
Mimi mume wangu siwezi kufanyia hivyo.
Lakini mke wangu hawezi kufanya hiyo, najua.
Umeona?
Mimi na yeye tena.
Sasa tuachane na hayo.
Ehe, lete vitu.
Yule Cheusi tumfunge mdomo kwa sababu anapenda kutufuatilia mambo yetu na mipangilio yetu. Kwa nini anatuingilia? Kwa hiyo sasa hapa yule anataka tumfanyie kazi ili asitufuatilie. Yeye anaifanyia ndo anajua, aifanyie ndo kila kitu. Kwa nini anataka kutuharibia mipango yetu?
Alafu yule mimi nahisi kitu mke wangu yule wakati wewe uko hospitali yule ulibadilishiwa, sio mtoto wako.
Yaani bora hata ningezaa chura tu au mjusi.
Na wahamia chura ngo anapiga kelele tunaamka tunawahi kuamka.
Kuliko kuzaa mtoto kama yule asidi mnadi anakuja kutuharibia mipango yetu. Kwa nini?
Ah, tu control sisi yani
Yaani mpaka mimi leo inaninyongorota, inaninyongorota, inaninyongorota mume wangu.
mimi micho
Mijini hiyo imeingia.
kikao kilikuwa baridi lakini kikao kitakuwa cha moto hiki.
Shikao baba.
Ya nini?
Shikao mama.
Come on.
Samahani wazazi wangu.
Bila samani tukae kama zamani.
Hii swala mbona?
Wewe tulia kwanza. Na kama unazungumzia yale yale kwenye mkeka usikae. Nyanyuka ulikotoka.
Go away. Wazungu wanasema.
Sikilizeni kwanza, lakini
We kelele wewe. Nani kwambia mtu mwembamba na haki ya kuongea duniani? Unaongea na mtu kakasika kikuvamia, unampa kesi unampeleka aenda jela. Nyamaza. Ala, mbavu wewe. Na wewe unapiga pia sana kelele. Wewe unasoma mpata nini? Au umetotea nini hapa?
Nitapata kazi.
Utapanda kazi.
Mume wangu, hawa sio kupiga na ukelele. Cha msingi anyanyue miguu yake aondoke asituvurugie siku hapa.
Aya, ondoka.
Sasa baba mnanifukuzaje?
Ondoka, tunakufukuzaje?
Ondoka.
sikilizeni kwanza.
We, nyamaza.
Tunakufukuza kiloko sio kidigitali. Ondoka.
Nyanyua miguu yako ondoka.
Kianalog.
Naondoka
Wewe unasemaje?
Wewe unaenda wapi?
kwa dada.
Kwa dada.
Dada.
Tulia hapa, kalisha baba miguu yako.
Wewe ni wakubaki hapa hapa. Wewe. Ah, changanya mbaliga.
Tena nyanyua haraka, tena ondoka.
Sawa sawa.
Ondoka.
Ndio naondoka lakini sio haki kwa sababu wenyewe hamjasoma mnataka wenzenu
Nenda.
Nenda.
Angalia nywele zake zilikuwa mbaya kama
wasisome. Sawa.
Nenda huko.
sura mbaya.
Muangalie kwanza. Angalia nyumbani.
Alafu nawe sogea.
Sogea hapa.
Mimi nimefanya nini?
Wewe leo unajitia kelele.
Sogea hapa.
Wewe uende wapi? Uende wapi?
Kwa dada.
Kufanya nini?
Kwa dada yako ukafanya nini? Ukafanya nini kwa dada yako?
Nataka niende shule.
Uende shule.
Nenda kaniende shule. Wewe shule unaijua?
Ndio.
Haya majani ya njiani uliangoa wewe ya shule?
Umesoma la kwanza mpaka darasa la 7 sasa umpata nini?
Mume wangu, hapa tusikaushe mate yetu. Huyu hapa cha msingi tunamnyanyua tunaenda kumfungia ndani. Ile ndoo anaotumia bata, ile matakataka yake ya chakula tunayomwekea yale, ile ndio itakuwa ndani yake kujisaidia ndani.
Atoki tena. Yaani magari wewe utakuwa kama uko jela
Kile kitafuta kwa choo chako. Kunywa, kuoga, kufanyaje ndani.
ndani.
Naelewa eh?
Lakini mimi
Kuanzia sasa hivi wewe nje utoke.
We.
Tena tunamchelewesha.
Twende.
lakini mbona mnaninyanyasa?
Twende.
Karibuni.
Asante.
Umeingia na maviatu. Ma
Sasa kwani unataka nivue hapa si nje tu hapa? Nje mtu anavaa viatu nje.
hebu vua.
Hapa nje anavaje viatu bwana?
Vua.
Alafu kuwaga na adabu.
Hujafunzwa eh?
Unapoambiwa unataka uelewe, sikiliza.
Mume wangu, basi nawe usiwe mtata.
Sasa mke wangu unavaje viatu nje?
Sasa basi vua. Kila sehemu mkorofi.
Ule ndaa zimetoka mbali hizi hapa Istanbul.
Sasa ndala tu hivyo kuvua hapo anaona shida. Yaani kimba masharti yangu itawezekana vipi?
Aya.
Alafu nini mmezaa watoto wawili. Wote wa kike. Mmoja mwembamba mwingine mrefu mnene kidogo.
Wewe ulikuwepo?
Wekoma.
Kweli.
Amejuaje?
Mume wangu sio amejuaje?
Akili yangu imeniambia.
Huyu ndio yule mganga alionielekeza shoga yangu mama Kifimbo Cheza. Ndio huyu.
Alafu mganga huyu mbea huyu. Haya mambo anajuaje? Alafu ndio maana ana mwili mkubwa kichwa kama cha nyoka.
Ndio huyu.
Wewe usitake oh.
Kazi anaiweza huyu?
Hilo la kuuliza
Tena nataka mumtafutie bwana mumuozeshe, naye hataki kuolewa, anataka kusoma. Ulongo.
kweli mganga?
Mkeo akasema ukweli.
Au hapa tumefuata nini?
Na wewe
Si ndio kilichotuleta hapa? Kajuaje katuna watoto wawili?
Mbona mnene hivi afu ana kichwa kidogo kama cha nyoka?
Ndio umbile lake hilo.
Wewe unataka kujua yaliyokuleta au unataka kujua kwa nini mimi mnene?
Na kushangaa mtu mnene hivyo mwili una kichwa kidogo.
Mbona huyu kumsemi?
Unaona wewe mnene mfupi alafu kaenda kuzaa watoto walevu kama mke wako alienda kukuchepukia kona. Acha ubwege.
Ganga
Kilicholeta hapa mtoto wenu ule mwingine ule anaitwa Switcha usiku, Switcha mchana.
Cheusi.
Anang'ang'ania kusoma, nyinyi hamtaki asome. Mmempatia bwana aende akaolewe huko. Naongea ulongo?
Wewe nani kakwambia hayo maneno?
Akili yangu imeniambia.
Mume wangu.
Huyu mganga huyu mganga mbea.
Kwani uongo? Kwani uongo? Au hapa limetuleta lipi mume wangu?
Lakini sasa mbona anasema vitu ambavyo sisi hatujamwambia sasa?
Sawa, lakini si ndio hilo lilotuleta hapa? Kweli mganga?
Mganga akasema ukweli. Sema masharubu zako kama fagio la kutegea chooni.
Sema huku sasa mimi namuogopa nikimletea jeuri atanikalia ndio hicho. Lakini ingekuwa nani mimi ningemletea ningeenda kumletea jeuri. Sasa nalingia mwili wake huu.
Yule mtoto wenu yule dawa yake ni ndogo tu. Maana ndogo tu.
Lete mama. Lete mama.
Yule mdogo anaitwa cha msichana cha usiku.
Anaitwa Mboni. Yule dada mtu anaitwa Cheusi. Cheusi Mideko.
Na huyo kapita.
Mama.
Bwana Michosho.
Mwenyekiti, shikamoo marahaba. Sasa hizi asubuhi umeamkaje? Sasa asubuhi mambo
Salamu zote za nini unapiga kelele bana? Mwenyekiti, fanya maamuzi yako, mimi nimalize kazi hapa.
Mama Michosho. Umande, hebu chukua watu ondoke.
Haina shida kiongozi, sheria itiliwe bila shuruti.
Asa tupeleka wapi?
Hebu nyanyuka bana, mimi nimetuma mjini.
Nenda wapi? Tunaenda wapi?
Hela nini unapenda hela kama mfuko? Nisikilie.
Tunaenda wapi sasa?
Mwenyekiti, shikilia. Wita nini? Aje tukupigia ida. Tukupigia ida. Unijui kirwe. Kuna milima kibao huko mjini.
Umetukula mlima wapi?
Kaa mbali.
Mlima sita, mlima ngapi?
Hey.
Tunakupa bucha.
Naondoka. Wewe tayari, wewe nitakuja kumalizana na nyinyi baadaye.
Wameenda, halafu hajatoa hela. Sasa wewe naye ndo utafanya huu makorogani. Nimekwambia mtu anapokuja hapa chukua hela mapema. Ona wamefanya mpaka wameenda kule. Aya na wewe tembea, sitaki kukuona hapa.
Niko sijui.
Ulikuwa hujui maana yake nini? Unakuwa mzembe mzembe. Mtu anapokuja chukua hela yako mapema. Ona sasa wameenda. Na faida gani kufanya? Alafu una yule mwenye kofia lake kama kata kuchotea maji chooni yule. Nitaenda kumpeleka katika mzimu mmoja.
Au nikope mabucha.
Alafu nilishasahau kama nini nilishakufukuza. Toka! Kama unataka kuondoka baki hapo peke yako naondoka.
Naona kilingeni.
Amkeni kumekucha, kumekucha ni visa na mikasao, Na mikasa, jamani, pata shikao, pata shika, wakuja na wahapao, na wahapa.